Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Hata sasa tunaimba Ebeneza.
Tukisema ya kwamba unastahili wewe kuwasaidia makutano haya e Bwana, tukisema unastahili wewe kuwaponya watoto wako Jehova, tukisema unastahili wewe kuwaokoa na kuwakomboa watu wako Baba, ni majira na wakati ambao tunakualika kwenye viwanja hivi. Yesu kapate kushuka tena, Yesu kamhudumie kila moja moja. Ni saa ambayo Bwana tunaomba neema yako ikashuke e Bwana, ikamtegemeze mtumishi wako, ukamtegemeze e Bwana, ukaachilie wema wako na fadhili zako, neno lako kinywani mwake e Bwana litakalomsaidia kila moja moja katika jina la Yesu. Yesu ukasimame kwa ajili ya anga hili, ukasimame kwa ajili ya mahali hapa, damu yako ikafanikishe na kutakasa kila mahali katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ukamketishe kila mmoja e Bwana waye yote, neema yako e Bwana ikajifunue ndani yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wale aliye hai. Asante Yesu, maana unastahili katika jina la Yesu. Kila mmoja tuseme amen.
Amen. Unaweza ukanyosha mikono juu namna hii. Unaweza ukanyosha mikono yako juu namna hii. Funika macho yako. Funika macho yako. Mungu ambaye amekuchukua toka kwako umekuja mkutanoni. Mungu ambaye amekupa kibali ukawepo hapa leo, kuna jambo ambalo amekusudia. Hata wewe kuwa mzima, kuna kitu ambacho amekikusudia kwenye maisha yako. Hem, sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Baba Takatifu, ninaita neema yako, ninaita kibali chako, ninaita uwepo wako uwe na mimi tena katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Jioni ya leo iwe jioni ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Unaweza ukaketi. Nitaomba watu wa mic, niweke mic vizuri. Jambo la kwanza, wale ambao wameshika bahasha, ambao mnagawa bahasha, naomba niwaone ambao mnagawa bahasha. Simama mahali ulipo, nyosha bahasha juu namna hii. Ninamuona mmoja. Nimesema kama una bahasha. Amen. Wewe ambaye hauna bahasha, na baadaye kwenye maombi utaratibu wetu ni kwamba tutakuwa tunatoa sadaka ndani ya bahasha. Amen. Kwa hiyo kama una bahasha, hakikisha umeona wapendwa wazee wa kanisa au viongozi wakupatie bahasha yako, kwa sababu wakati wa maombi tutaomba tukiwa na bahasha zetu. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaya Lumbwe. Kristo Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Makutano, Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sijaona kama kuna watu ambao mnaamini ya kwamba Mungu amewaokoa na mengi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kama unaamini Yesu amekuokoa na vingi sana. Amen. Juzi tu kuna watu wamepitia majanga, wameanguka kwenye gorofa, si ndio?
Na wenda kwenye hilo gorofa ushaienda kutafuta kijora, ulienda kutafuta sketi, ulienda kutafuta blouse kwenye gorofa hilo hilo, lakini ukuangukiwa. Unanielewa? Usifikiri walioangukiwa walikuwa ni wazambi sana, unielewe. Wala usifikiri walioangukiwa labda walikuwa na makosa sana, lakini kwa sababu tu ya neema ya Mungu uko salama. Kristo asifiwe. Hebu fungua Biblia yako tusome kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 8. Na jioni ya leo ni jioni ya kumuita Kristo aweze kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo. Injili ya Luka sura ile ya 8 ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 30. Yes, Biblia inasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kusihi usinitese. Mstari wa 29 anasema kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo. Sema minyororo na pingu. Anasema akavikatakata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. 30 anasema Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi. Sema jeshi. Sema jeshi. Pepo likasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale nguruwe. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi lilitetemeka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni ya leo ninatamani nikutazamishe kazi mojawapo ya Kristo Yesu. Kwa nini watu tunamhubiri Kristo na kwa nini tunatangaza habari ya Kristo? Ni kwa sababu Kristo ana faida nyingi. Kristo asifiwe. Nitakutajia baadhi ya faida, na leo tutaangalia faida namba kadhaa, lakini faida nyingi katika ambazo Kristo ako nazo ninakutajia tu haraka haraka. Ukimpata Kristo utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Yeyote ambaye ana Kristo anakuwa na nini? Na amani. Lakini jambo la pili, aliye na Kristo anakuwa huru. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya mengine. Kristo asifiwe. Lakini jambo la tatu natamani ulione hapa, ukiwa na Kristo na ukimtafuta Kristo, kitu mojawapo ambacho kitatokea kwenye maisha yako, Kristo atakufungua kwenye vifungo ambavyo umefungwa. Kristo asifiwe. Hicho ndicho ambacho natamani jioni ya leo kielewe, ya kwamba Kristo Yesu ambaye tunamhubiri ni Kristo mwenye uwezo wa kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo. Sema vifungo. Sema vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ambayo ninakusomea hapa ni habari ya huyu mpendwa ambaye alikuwa amefungwa, na alikuwa amefungwa na mapepo. Mapepo yalikuwa yamemfunga kwa muda wa miaka mingi, na mapepo ambayo yalikuwa yamemfungwa yalipewa jina, yanaitwa Legion. Nini maana ya Legion? Legion maana yake jeshi kubwa. Maana yake huyu jamaa alikuwa amemilikiwa na mapepo. Mapepo yalikuwa yamemmiliki, alikuwa amefungwa na mapepo kiasi cha wingi sana. Na Biblia inasema maisha yake alikuwa ni mtu ambaye anaishi makaburini. Sema makaburini. Unaanza kuona namna ambavyo mapepo akimfunga mtu yanavyomtesa. Nataka uanze kuelewa, mtu ambaye akifungwa na nguvu za giza, kitu cha kwanza ambacho kinatokea kwenye maisha yake, haishi maisha kama anavyotaka, bali anaishi maisha kama mapepo yanavyotaka. Mtu akifungwa na uchawi haishi maisha kama yanavyotaka, bali anaishi maisha kama ambavyo uchawi unataka. Mtu akifungwa na majini Aishi maisha yeye anavyotaka, bali anaishi maisha kama vile ambavyo majini na mapepo yanataka. Ndio maana kuna mtu ambaye kuna namna unatamani kuishi, kuna namna unatamani kutenda, lakini kile ambacho unatamani kukitenda utendi, na kile ambacho utamani kukitenda unakitenda. Bwana Yesu asifiwe. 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 Adui akikumiliki anakupeleka anavyotaka. Shetani akikumiliki anakupeleka anavyotaka. Mapepo yakikumiliki yanakupeleka yanavyotaka. Ndio maana kuna mtu hapa, huenda unaweza kuwa unakunywa pombe, lakini sio kwamba unapenda pombe. Kuna wakati unatamani kuacha pombe, lakini umeshindwa kuacha pombe kwa sababu sio uwezo wako wewe kunywa pombe, bali nyuma ya pombe kuna roho ipo inakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Baba, nipe neema ya kutenda kile ambacho natamani kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifungwa na nguvu za giza anakuwa hayuko huru. Haleluya. Ndio maana tunamhubiri Kristo, kwa sababu kazi ya Kristo, Kristo alipokuja duniani alikuja kutangaza uhuru wa maisha ya mtu mmoja. Kristo asifiwe. Alijua kabisa kuna mapepo, alijua kabisa kuna uchawi, alijua kabisa kuna ushirikina. Kwa ujio wa Kristo alikuja kututangazia uhuru katikati ya uchawi. Kristo asifiwe. Ndio maana aliye na Kristo halogwi. Haleluya. Ukiona unasali na unalogwa na unafinywa na wachawi usiku wanakuja kuchafua nyumba yako, jitafakari vizuri. Kristo asifiwe. Kwa sababu mwenye Kristo yuko huru. Haleluya. Mwambie jirani, mwenye Kristo alogwaki. Mwambie alogwaki. Na acha nitangaze leo, kama kuna wachawi tunawakaribisha, kwa sababu kwenye mikutano huwaga tufukuzi wachawi. Haleluya. Tunawataka. Kristo asifiwe. Hem, sema wachawi tunawataka mje mkutanoni. Bwana asifiwe. Kwani si kuna watu walikuwa wachawi Bwana lakini wakaokoka? Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunawataka wachawi, tunataka wasengenyaji, tunataka mashoga, tunataka wasagaji, tunataka waongo, wote tunawataka. Ndio maana ya mkutano. Tumekuja hapa nje tunataka watu wote. Kwa kama kuna shoga yetu umekuja na irizi na uchawi wako, karibu mkutanoni, na mimi mtumishi ninakukaribisha ujisikie uko nyumbani mwa Bwana, ila wakati wa mechi ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako kidogo pembeni. Ukiona kanuna ndio hiyo tunamtafuta. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani jioni ya leo, Mkristo mmoja uelewe, ukimpata Kristo kisawasawa uko juu ya kila miliki za giza. Haleluya. Ukimpata Kristo kisawasawa uko juu ya uchawi, uko juu ya ushirikina, uko juu ya uganga. Kwa hata kama kuna namna unaonaga watu wanakutega, kuna mitego inategwa, usiogope. Elewa ya kwamba mwenye Kristo mitego ikitegwa uwaga inateguka yenyewe. Akiingia mitego inateguka kwa sababu ana Kristo ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Washindi, haleluya. Sema nina Kristo. Sema nina Kristo. Hakuna mtego utakaotegwa na utafanikiwa. Na kuna mtu unaongea kidogo, lakini uhalisia shida ulionayo ulitegwa. Kuna mtu ulitegwa kwenye chakula, sio kama unajua. Ndio maana kuna watu huko hapa wamefungwa, matumbo yenu yamefungwa, lakini ukichunguza kifungo ulicho nacho ni kwa sababu ulitafutiwa mahali pa kutegwa, walipokutega wakakupata. Kristo asifiwe. Haleluya. Hebu sema kutegwa. Ndio maana tunawaambia mkiwa mnatembea wa Kristo, hata unapotembea mwambie Mungu, safari yangu ya leo ifunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu njia panda ambazo unatembea kuna watu usiku wanaoga, unanielewa? Na wanaoga. Kristo asifiwe. Njia panda ambao unapita kuna watu usiku wanafanya matambiko yao. Na acha nikwambie hiki kitu nielewe, Wakristo wengi ni wavivu kuamini na kuwa na matendo katika imani, lakini walioko gizani ni smart. Wale ambao wako gizani wakipewa masharti ya kwamba kaoge saa 8 ya usiku njia panda, anaenda kuoga. Mwambie Mkristo njoo kwenye mkesha saa 6 usiku, anaanza kujitetea. Na hata akija mkeshani, anakuja mkeshani anagawa viwanja, sema gawa viwanja. Akija mkeshani anasizia, nala.
Mbondole, Kivule. Yaani yupo kwenye mkutano, yupo mkesha. Na kuna watu mpo hapa kwenye mkesha ila mnagawa viwanja. Mwangalie jirani yako. Mwambie wewe ushinde kwa jina la Yesu. Halo, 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 halo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitashindwa na nguvu za giza. Sema kwa jina la Yesu, na kila mitego walionitegea, sema itategukia wao kwa jina la Yesu. Sema na kila mashimo wanayochimba watadumbukia wao. Haleluya. Mwenye Kristo ndani yake unaweza ukamtegea mtego njia panda na akapita katikati ya mtego wako. Kristo asifiwe. Ndio maana ninahubiri watu mumpate Kristo, kwa sababu Kristo tuliye naye akiwa ndani yako huhitaji kujitambulisha kama umeokoka, ila yeye mwenyewe ndani yako anasema mimi nipo. Kristo asifiwe. Kristo akiwa ndani yako huhitaji kuambia watu kwamba mimi ni Mwanglikana, ila kwa sababu na Kristo mahali popote utapita, Kristo aliyoko ndani yako atajitambulisha mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hivi kuna watu mnamtamani Kristo ambaye ninamhubiri. Kristo asifiwe. Ninatamani umbebe Kristo kiwango ambacho uhitaji kusema umeokoka, ila watu wakikuona waseme ameokoka. Kristo asifiwe. Kwani mimi ukiniona namna hii unashindaje kusema kama mimi mtumishi wa Mungu? Sababu chini nimevaa kiatu cheusi, suruali ya kitambaa, nikipita koroboi inazima, alafu nimevaa shati la kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna mahali unaweza kupita, haujawaambia kwamba unasali, haujawaambia kwamba umeokoka, ila akikuangalia namna hii wanakuita mama mchungaji, wanakuita mtumishi. Umepanda dada tu namna hii na kagauni kako ka kitenge, ila watu wakikuona namna hii wanasema habari ya uzima. Kwa nini? Ni tabia ya Kristo. Ukibeba Kristo, hata kama hujasema umeokoka, ila yeye ndani yako anapiga kelele, anajitambulisha ya kwamba niko ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnataka upako? Punga mkono juu namna hii. Ongeza mkono wa pili, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Sikiliza, kuna eneo ambalo utapita kuna wachawi, msema wachawi. Na kuna wengine mmekuja leo usiku nitembelea, asanteni. Na nadhani tumeshaonana, mnakumbuka kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani, kama kainamisha chini ndio huyo mtumishi anamsaka. Saa 9 usiku nimesikia paka analia, we, nikasema kimekulamba. Asante. Mwambie jirani, jirani, ukipata Kristo unalala usingizi mororo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka dada mmoja leo mpokee Kristo akukomboe, akomboe hata usingizi kako, kwa sababu kuna watu mpo hapo usiku hamlali, na ukweli mnaujua. Ikifika saa 6 wewe ulali, ulali, na uko hapo hujalala muda mrefu, kama sio kufinywa usingizi hauji. Hebu leo mpokee Kristo, mwambie Kristo, nakutaka na nguvu zako, nakutaka na uwepo wako, nakutaka na neema yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, nikipata Kristo hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, nimeongea jambo moja hapa, nimesema walioko gizani wana sifa ya kuchukua imani na matendo kuliko Kristo. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuelewa namna hii, hata kama umeokoka, hata kama hujampata Kristo, jambo mojawapo ambalo utalitafuta kwenye Ukristo wako, utatafuta maisha ya kuwa na imani pamoja na matendo. Kristo asifiwe. Wapendwa, imani pasipo matendo ifanyeje? Imani bila matendo ifanyeje? Imekufa. Sasa hii principle walioko gizani wanaijua kuliko unavyojua wewe. Na ndio maana mtu ambaye alikuwaga mchawi akiokoka ameokoka kweli kweli, nadhani najua.
Unanielewa? Kwa sababu anajua kabisa. Na watu wengi nataka niwaambie hapa, kama unajua hujampata Kristo vizuri, usicheze na wachawi. Nakwambia vizuri. Unanielewa eh? Usicheze nao. Ninakuandaa tu ili leo njoo uokoke ndio ukacheze nao. Sawa eh? Kwa sababu usipokaa vizuri watakufinya. Na wanakueleza habari njema mapema, umpate Kristo vizuri, kwa sababu wachawi, waganga wako vizuri kwenye imani na matendo. Unanielewa? Wao hawaaminiki tu, bali wanaamini na kuchukua hatua ya matendo. Akiambiwa nenda njia panda kaoge, hata kama ni saa 7 mchana, huwaga wanaoga saa 7. Hujaiona mtu anaoga njia panda 7 mchana? Watu wengi mnasema ni vichaa. Leo nataka nikwambie wengine sio vichaa, ni mzima. Ametoka wapi? Ametoka labda ametoka Mbezi Kimara, lakini anakuja kuoga Ukonga. Kwa Ukonga mnasema ni kichaa, sio kichaa, lakini anatimiza masharti. Walioko gizani wao chochote wanachoambiwa wanatii. Unanielewa? Lakini tuna Kristo ambao utakachoambiwa ndani ya Kristo unagoma. Mwangalie jirani kidogo, mwambie jirani, yaani wenzako wakiagizwa wanafanya. Wanafanyaje? Wanafanya. Ndio maana kuna watu ambao wako gizani ni mabilionea, ni matajiri, lakini ukichunguza utajiri wao walipewa masharti wakafanya. Alimtoa mtoto wake, akamtoa mama yake. Walioko gizani kila ambacho anaelezwa wanafanya. Unanielewa? Kwa sio kapambana nao kama una Kristo. Ndio maana nimekuja kukwambia umpokee Kristo aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitaogopa wachawi. Mwangalie jirani yako kidogo, mwangalie na wewe jirani. Unajua wachawi. Mwambie watakufinya kama hujaokoka. Haleluya. Na kuna wale ambao usiku kabla ya kulala, sio aliyowafundisha huo uongo ni nani? Yaani akaombi, akasali, ila akachukua chumvi. Eti anasema babu aliniambia wachawi wanapitaga kwenye nini? Kwenye kona. Koja anachukua chumvi, anasema yaani wewe mwenyewe unafanya uchawi. Yaani unaofanya tu hapo ni nini? Ni uchawi. Kwa hiyo unakaribisha wachawi wenzio. Ndio maana ikifika tu saa 6 wameshaingia, wanakufinya, wanakujambia, wanakunyea. Wanakufinya kweli. Kuna mtu uko hapa ndoto zako za ajabu ajabu. Yaani uoti, yaani upite siku umeota majoka, unaamka asubuhi umechoka. Umechoka ndugu yetu. Yaani unaamkaga huko hoi. Chunguza usiku kitu gani kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumekuja kusema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuseme siri zao tusiseme? Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu, nikimpata Kristo sitashindwa na uchawi. Sema nitaushinda kwa jina la Yesu. Sema nitaushinda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka niongee hapa, kuna watu natakiwa kumpata Kristo, kwa sababu usipompata Kristo utazidi kupoteza, utazidi kuishi maisha ya uharibifu, utazidi kuishi maisha ya kukosa. Wewe utafanyika kuwa shamba la wenzako, utapata fedha lakini wenzako ndio watajenga. Kuna watu mpo hapa, sio kwamba mpati, mnapata, lakini fedha unayopata ule inaenda wapi? Wewe ni shamba la wenzako, wanachuma ndani ya nyumba yako. Ndio maana kuna kitu tunakiita chuma ulete. Kuna watu wanachuma kwenye uchumi watu, yaani uchumi ni wa kwako, lakini kuna mtu anachuma ndani ya uchumi wako. Sio kwamba upate, unapata. Kristo asifiwe. Sema kuanzia leo hakuna mchawi atakayechuma kwenye uchumi wangu. Mwangalie jirani, mwe jirani. Wachawi wana tabia ya kuchuma. Acha nikupe kashuhuda kidogo kakusaidie kidogo, labda utapata hasira. Naanza kutoboa siri moja baada ya nyingine ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sijui kama unajua, mimi nikiangalia hapa naona wachawi wote wanatania. Haleluya. Ila unajua kuna mikoa ina wachawi. Hebu sema wachawi. Ushaisikia kunaitwa Gambush. Unajua Gambush ni wapi wewe? Gambush ni Shinyanga, ni wapi? Hilo ni lango la kuzimu. Ni lango la wapi? Ni lango la kuzimu. Yaani kule uchawi ni nje nje. Uchawi ni wapi? Nilipewa ushuhuda na kijana mmoja, ananiambia, mtumishi wa Mungu, nilihamia chumba kimoja. Hicho chumba ambacho amehamia, siku ya anaingia kwenye hicho chumba, amelala siku ya kwanza usiku, anakuta fedha zinadondoka toka juu ya paa. Hela 10,000 zinaanguka. Unielewe vizuri. Zinafanyaje? Zinaanguka siku ya kwanza. Akashtuka, akajua labda kuna bahati mbaya.
Siku ya pili tena amehamia chumba kipya. Siku ya pili tena hela zinaanguka toka wapi? Toka juu ya paa. Siku ya tatu sasa akawa anazikusanya zile fedha, akawa anazikusanya zile fedha. Sasa wakati anatafakari atumie asitumie, ndo akapata hekima ya kusema nimtafute mtumishi aweze kuniombea. Bwana asifiwe. Wakati ninataka kuomba naye, nikamwambia kafuatilie kwanza hicho chumba ulichoingia, ni nani alikuwa anakaa kabla wewe kuingia kwenye hicho chumba. Bwana asifiwe. Na kuna watu mpo hapa, kuna vyumba mnaingiaga, unaanza tu na kitanda chako, unaweka tu hapo dressing table yako, unaweka tu na hata uombi, unaingia tu kwenye hicho chumba na hujui nani alikaa kwenye hicho chumba. Kuna watu mnafinywa usiku, mnalogwa, kisa aliyekaa kwenye chumba alikuwa mchawi na ukuombea hicho chumba. Haleluya. Haleluya. Kwa maana Mungu akupe nyumba yako. Hizi nyumba za kupanga sio nzuri. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Baba yangu nipe nyumba yangu. Sijaona mnaotaka nyumba. Sema baba yangu nipe nyumba yangu. Wenyewe mnalizika kupanga eh? Mnalizika kupanga eh? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio kero za kufanyaje? Za kupanga. Sasa wakati tunaomba nikamwambia fuatilia yule ambaye alikuwa anaishi kwenye hicho chumba kabla wewe kuingia. Kristo asifiwe. Kama kuna mfanyabiashara huko hapa, usije ukafungua frame yako aidha duka lako mahali fulani kabla ya kuombea hicho chumba na kuvunja kila maagano na kuvunja kila madhabahu ya yule ambaye alitangulia kukaa kwenye biashara kabla ya kuingia. Bwana asifiwe. Wakati unaomba yule kijana kufuatilia, akaja kujua jamaa aliyekuwa anakaa kwenye kile chumba kabla yeye kuingia alikuwa ni mganga. Alikuwa ni nani? Ni mganga, anatumia ushirikina. Kwa yule baba alikuwa anachuma ulete pale ndani. Alifunga mfumo, sema mfumo au tuseme system. Alifunga system ya kuleta hela. Jamani, watu waishi maisha mazuri. Mnasema huyu jamaa mbona tuone akifanya kazi yote, kumbe kwenye chumba chake amejifungia kamfumo kakuleta hela. Na kuna wengine wafunga mifumo, kuna wengine kwenye vyumba vyao wanalala kwenye majeneza, ndio nakwambia sasa. Unashangaa analala kwenye jeneza, analala kwenye jeneza. Asubuhi unamuona yuko smart, lakini usiku yeye maisha yake ni ndani ya jeneza. Na ana hela kuliko kawaida, lakini kumbe yeye anajua siri ya utajiri alionao. Kuna mtu uko mahali unapambana na kabiashara kako, unapambana na kabucha kako, unapambana na wateja wako, unapata fedha zinapotea, kumbe kuna mahali kamfumo kanaiba hela zako. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, sema mahali popote wanapoiba vya kwangu, sema kwa jina la Yesu, ninaviita njoo. Sema njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unanielewa. Ukianza kunielewa sasa hivi uchumi wako utabadilika. Kuna watu uchumi mlionao mkutakiwa kuwa hapo, mlitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo. Kuna watu maisha mlionayo toka umekuja Dar mwaka 98 mpaka leo, hukutakiwa kuwa kwa nyumba ya kupanga, ulitakiwa umeshajenga nyumba yako, lakini mpaka sasa hivi umepanga, na inakutia hasira kwa sababu usipompata Kristo utapanga mpaka umezeeka. Hebu sema kuzeeka. Mwambie jirani, wewe jirani wewe, ukajenge nyumba yako wewe. Halo? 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 Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema nitajenga nyumba yangu. Baba mchungaji, mimi nasikia kuambia watu Mungu awape upako wajenge nyumba zao. Na jioni leo tutaomba kwa jina la Yesu. Jioni leo tutaomba kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu na kiwanja mahali ukajenge kwa jina la Yesu. Ulianza ujenzi umalize kwa jina la Yesu. Ambaye hauna kiwanja ukae na kiwanja chako kwa jina la Yesu. Ambaye hauna mtaji upate mtaji kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi kama leo. Kuna watu hamuelewi kwa sababu hamtaki maendeleo. Wanaotaka maendeleo wanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi ambao hamtaki maendeleo ndio ambao hamtaki hata maendeleo ya kanisa nyie ndio hamtaki hata kanisa liendelee nyie. Kwa sababu mtu ambaye hapendi maendeleo yake binafsi atapenda ya kanisa? Uongo. Yaani ukianza kama mtu akataki maendeleo ya kanisa ujue na kenyewe ni maskini. Kwa sababu ni automatic. Kama utataka kuona kanisa linaenda, lazima nawe vya kwako tamani viende. Kristo asifiwe. Ninatamani mtu mmoja upate hasira. Kuna mahali umekwama muda mrefu, lakini uhalisia kutakiwa kuwa hapo, utakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo.
Napotea. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo Yesu, ninakutaka na nguvu zako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yesu, ninakuita na uweza wako. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Yaani mngeniona ninapotamani, natamani nyinyi wote hapa muwe na hela. Kristo asifiwe. Natamani wote hapa muendeshe magari. Haleluya. Wote mjenge nyumba zenu. Haleluya. Na kuna mtu huko hapo umekasirika. Yaani mimi kukutangazia habari ya kufanikiwa umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu amekasirika kabisa. Mtumishi leo amekanyaga waya gani huo? Haleluya. Amekanyaga engo gani hiyo? Kristo asifiwe. Jamani, zile injili ambazo tulihubiri zamani, tunahubiri injili, alafu viatu vinachota mchanga, alafu yani unatoka jasho, alafu kiatu kimejaa vumbi hujapiga hata dawa. Zile injili mimi huwaga sihubiri. Kristo asifiwe. Mimi nahubiri injili ya watu ambao watakaa ndani ya agano na Kristo, na Kristo atawafungua kwenye vifungo na wakafanikiwa kwa jina la Yesu. Ndio maana jioni ya leo mtu mmoja ukikaa vizuri, vitu vyako vyote vinafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema vinafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema vinafunguliwa kwa jina la Yesu. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Watu wa Kongo haleluya. Washindi haleluya. Haleluya. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu Kristo. Piga makofi mengi mengi kama unaamini. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Sasa nataka nikutajie maombi ambayo tutaombea watu jioni ya leo. Bwana asifiwe. Ombi la kwanza, kabla yani mara baada ya watu kuokoka, tutaingia kwenye maombi kuombea watu mikono yao. Kuna watu hapa mikono yao imeshaharibiwa na giza. Unanielewa? Tayari mikono yao ipo kwenye kupoteza. Kristo asifiwe. Juzi tuliomba, lakini leo tutarudia tena. Tutaomba ya kwamba Mungu, nataka uachilie moyo wako kabisa wakati wa maombi. Umwambie Mungu, kwenye huu mkutano ninaomba chochote ambacho kiliibiwa kwangu, uchumi wangu ulioibiwa, achilia neema ya urejesho. Kristo asifiwe. Hivi kuna watu mnaamini kwamba Yesu anaweza kurejesha mali hapa? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Hebu sema kurejeshewa. Sema kurejeshewa. Sema kurejeshewa. Sema mtumishi wenu sijui kuimba. Ningekuwa najua kuimba ningewaimbia hapa kanyimbo fulani ka neema. Kristo asifiwe. Wanasema kwamba nikurejeshe. Kristo asifiwe. Vyote ambavyo vimeibiwa, amen, vilivyochukuliwa, vilivyoliwa na tunutu na nzige na madumadu, vitafanyaje? Tupate hiyo pambio wakati mnasimama. Nataka tuombe na watu hapa, na tunapoomba kuna watu mtarejeshewa. Hakika ni jioni ya urejesho na neema ya Bwana iko hapa. Ukiwa umeshika bahasha yako, shika na bahasha yako, uamini ya kwamba Kristo anaenda kukurejeshea. Chap chap. Masata rada baba. Hakikisha ukimbia haya maombi. Achilia moyo wako kabisa. Simama. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Tupate pambio ya kuabudu. Alafu Mungu yuko hapa atakuhudumia tena.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Shatarada.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia anasema yaliyoibiwa.
Naomba, sijaona mtu ukiwa unaomba.
Ikawe na sadaka kubwa, ikawe na sauti mbele ya madhabahu yako.
Hebu nena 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 nena.
Tunaiambatanisha na neno lako ya kwamba ni sadaka ambayo inaenda kuleta matokeo, inaenda kuleta majibu na uweza wako wa ajabu, inaenda kuleta kustawi, inaenda kuleta kuchanua kupanuka mipaka, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shakarada bakorabaka. Itarada bakoria masaka. Yatarada da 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 da. Rikashakaraba. Itarada bakoria. Shakarada bakoria mas. Yadarabakoria mas. Yadarabakoria. Yatarabakoria masaka. Wamefunga mikono, wamefunga biashara, wamefunga kazi yako, wamefunga uchumi wako, wamefunga ujenzi wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka hii ikafungue mikono yetu, ikafungue kazi, ikafungue biashara, ikafungue uchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni uwezo wa damu ya Yesu, ni nguvu za Bwana ambayo umetupatia, e Bwana Mungu wa mbingu, ni Mungu.
Hebu tamka, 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 tamka.
Neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu utupae, Mungu wa mbinguni, kupata utajiri.
Hiyo neema nyingine juu yake, neema nyingine juu yake, neema nyingine juu yake. Rekaso paria basa paria bare.
Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeturithisha, e Bwana Jehova Shama, mbingu mabadiliko.
Pokea mtoto, pokea mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Power, kila mapepo ambayo power, ndio, power, ndio, power, ndio, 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 ndio.
Asante kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya watumishi wako e Bwana, kwa ajili ya kibali ambacho umetuachilia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mpaka uliowekwa kwa ajili ya kuzuia ili tusimalize ujenzi, ili watu wako wasimalize ujenzi, kwa jina la Yesu, huo mpaka
Roho za kupoteza juu yake. Power, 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 power. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Rikasha parada baba. Haya, achia, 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 achia. Roho za kupoteza. Ikarada baba baba baba
Upako wa kupata, wa kumaliza kujenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Upako huo, upako huo kwa jina la Yesu.
Kila zuio, kila zuio, kila zuio.
Kila zuio tunalifuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu.
Ndio, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Kila zuio, kila mpaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila neno ambalo limetamkwa lenye sifa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika shandarababa. Kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno, kila maneno. Hayo maneno, hayo maneno aliyotamka.
Ni uweza wa Bwana, ni nguvu za Bwana zipite ndani kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuondoa hivyo vizuio, hayo mazuio, hayo maneno rabakorobo rikariandarabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapepo yaachie kwa jina la Yesu, mpango wa kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe achia maisha yake, ndio achia maisha yake. Hizo roho za giza bado, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mazuio, kila mipaka aliyowekewa, kila mipaka, kila mipaka, kwa jina la
Rikarabako.
Kwa jina la Yesu, moto usiozimika ni moto wa Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya kizuizi katika jina la Yesu Kristo, katika hiyo mipango yako, kila kizuizi kinapigwa kwa moto katika jina la Yesu.
Ndio, ndio mazuio ambayo umemwekea, hayo mazuio, hayo mazuio, hayo mazuio.
Mamlaka zote za giza inaachia katika jina la Yesu.
Rikashakaradaba, wamekuzuia, wamekuzuia, wamekuzuia,
Kila mikataba ya giza, hayo maneno yaliyokuzuia katika lao, moto lao, moto lao, ukamalize kile ulichoandika, ukamalize kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo neema ya kumaliza, pokea neema ya kumaliza, pokea neema ya kumaliza, pokea neema ya kumaliza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mwaka wamekuzuia, kila mwaka wamekuzuia, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo anakombolewa, kuanzia leo anakombolewa, kuanzia leo anakombolewa, leo anakombolewa.
Hata kama hujaanza, pokea neema ya kuanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uchumi wake unakombolewa, uchumi wa kwake, uchumi wa kwake.
Ni moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto lao, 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 katika jina la Yesu.
Ripakasakata iradadadada rabababa yakaradadada.
Hiyo damu ya Yesu inakomboa uchumi wako, inakomboa uchumi wako, inakomboa uchumi wako, inakomboa uchumi wako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo neema ya Bwana inakukomboa sasa katika jina la Yesu.
Haya,
Toka mapepo majini mliokuwa haya kwa jina la Yesu, toka, achia,
hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo.
pigwa kwa moto, toka kwa jina la Yesu.
Hey, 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 hey.
Achia watoto wake kuanzia sasa. Ombeni tumbo hilo kwa jina la Yesu. Rapashatarabakoria katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Yes. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Rakayatarabasaka, maagano ya kipepo, maagano ya kurithi, pigwa kwa moto, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, achia tumbo lake, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Leo unapokea. Haya,
Rakayatarabasaka, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
tumbo lake, tumbo lake, tumbo lake.
Moto, moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, ni moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Toka rapashata rapakoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tumesimamisha tumbo lake, tumbo lake, tumbo lake.
Roho ya usasa na ugumba katika jina la Yesu, hiyo roho katika jina la Yesu ya kuharibu mimba katika jina la Yesu, kuanzia sasa tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu. Tumbo limefunguliwa kwa damu ya Yesu, tumbo limefunguliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hicho kiuno kimefunguliwa, hicho kiuno kimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Tumbo lake linakombolewa tena, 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 tena,
Wale tayari, achilia moto, achilia moto, achilia moto katika jina la Yesu.
tena, tena,
Moto Yesu, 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 moto, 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 toka, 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 moto Yesu, moto Yesu.
Leo anakombolewa, leo anakombolewa.
Karababusaka, karababusaka, kandarababasaka, kile uliyesimama kwa ajili yako amekombolewa kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wale hai katika jina la Yesu Kristo, wale hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa Yesu, moto damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, wale hai raka ya tarabasaka katika jina la Yesu. Hilo tumbo linafunguliwa, hilo tumbo linafunguliwa, hilo tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Raka tarabasaka, reka ya tarabasaka, karababushike, rikamandurubusaka, katika jina la Yesu. Moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu.
Haya, anakombolewa tena
Jina la Yesu Kristo. Raka ya tarabasaka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Haya, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo limefunguliwa kwa jina la Yesu. Hilo tumbo limefunguliwa. Raka ya tarabasaka. Moto wa Yesu. Pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Raka ya tarabasaka. Majini mahaba. Katika jina la Yesu. Hiyo juu ya watoto. Hiyo juu ya watoto. Katika jina la Yesu. Piga kwa moto. Piga achia kwa jina la Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu.
Tumbo lake, tumbo lake ndio leo linakombolewa, leo linakombolewa, leo linakombolewa, leo linakombolewa.
Kwa jina la Yesu. Rapa posete. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it.
Pokea kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Power.
Wale tayari hai.
Leo tumbo linakombolewa.
Rapa posete.
Power.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hey.
Wale tayari hai.
Power.
Katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Power. Kwa jina la Yesu.
Wale tayari hai.
Bado, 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 bado.
Katika jina la Yesu. Nguvu za giza.
Tumbo lako linakombolewa.
Toka, toka, achia.
Tumbo lako linakombolewa.
Toka nguvu za kipepo.
Tumbo lako linakombolewa.
Toka majini. Toka roho za giza. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka kwa moto. Moto usiozimika. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Shaladadada, ndio.
Karababusaka.
Sikarada baba baba baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo.
Katika jina la Yesu.
Haya, kuanzia leo. Tumbo lako, tumbo lako, ndio.
Kandarababusaka. Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, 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 ndio.
Katika jina la Yesu.
Waliofunga ili tumbo. Waliofunga, waliofunga.
Karababusaka.
Haya, tunawasha moto, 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 bado, bado, bado.
Kandarababasaka. Rikayatorobosaka. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Wale tayari hai.
Tumbo lake linakombolewa leo.
Katika jina la Yesu.
Leo lina
Haya ambayo Mungu ametenda. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tuna moto damu ya Yesu.
yandaradabos.
Moto damu ya Yesu.
Bado, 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 bado.
Moto damu ya Yesu. Toka, toka, achia. Toka nguvu za giza. Toka, achia maisha yake.
Kashia ndio.
Toka, achia mapepo. Toka, achia kwa Yesu.
Kashia ndio.
Roho ya mafuatilio katika jina la Yesu.
Kashia ndio. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi.
Mizimu ya mababu, achia maisha yake katika jina la Yesu.
Hawa. Tumbo lake linakombolewa.
Roho za maagano.
Tumbo lake linakombolewa. Ndio hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo.
Rapa pa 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 pa. Rika ya tarabasaka.
Yes.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Anakombolewa.
Moto, moto, moto wa giza.
Bado, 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 bado.
Toka, achia.
Bado, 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 bado.
Toka jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Toka kila maagano.
Ndio.
Toka mafuatilio.
Haya, anakombolewa, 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 anakombolewa.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Moto usiozimika. Moto damu ya Yesu. Moto Yesu. Toka.
Mtoto mdogo anakombolewa.
Piga kwa moto. Piga nguvu za giza.
Shaladada.
Toka, achia. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapaposete. Shatarababa Rikamandorobosaka.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Pepo la katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata yule aliyebebwa na Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana kwa watoto wadogo. Katika jina la Yesu. Pigwa kwa moto. Toka nguvu za giza. Toka kwa jina la Yesu. Toka nguvu za kipepo.
Anakombolewa.
Toka majini.
Anakombolewa.
Toka roho ya ugonjwa toka, achia.
Anakombolewa.
Pigwa kwa moto.
Kashatarada baba. Yandarada babu.
Toka kwa jina la Yesu.
Indarada babu.
Raka ya tarabasaka.
Yandarada babu.
Rika ya tarabakuria. Katika jina la Yesu Kristo.
Yandarada babu.
Rapoposete. Katika jina la Yesu.
Anakombolewa.
Wale tayari hai.
Anakombolewa tena.
Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Anakombolewa tena.
Wale tayari hai.
Anakombolewa tena.
Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Wale tayari hai. Katika jina la Yesu.
Yes.
Na kwa damu ya Yesu Kristo. Wale tayari hai. Asante mzee.
Ndio.